Mtazamaji, tusonge mbele ambapo Naibu Rais Rigathi Gachagua amevunja ukimya baada ya Rais William Ruto kuvunja baraza lake lote la mawaziri mnamo Alhamisi na kusema kwamba anaunga mkono uamuzi huo. Kulingana na Gachagua, Ruto anafaa kutafuta mawaziri wasio na kiburi na wale ambao hawatajihusisha na siasa. Alisema ni lazima rais apate timu nzuri ambao umakini wake pekee utakuwa ni kumsaidia rais. Alisema lazima pia watangulize utoaji wa huduma kwa watu wa Kenya kabla ya maslahi yao.
All that is remaining now, because you have shown pragmatism, is to put a good team in place and the rest will flow automatically. Na kwa hivyo rais, pia tuseme, in the decisions you have made, Your Excellency, you have exhibited a lot of humility as president, as commander-in-chief of the armed forces, to say that you have listened to the people of Kenya. That is great humility. Tunataka kuomba the rest of us who serve under you and the ones you shall pick also to show humility to the people of Kenya. Sisi tungetaka wale tutapatiwa nafasi tuongeleshe Wakenya kwa heshima, tuwanyenyekee Wakenya kwa sababu ndio wametuajiri kazi. Wakenya ndio matajiri wetu, nyinyi ndio mlituandika kazi, kweli ama uongo? Kwa hivyo sisi lazima tuheshimu nyinyi. And the president has submitted to the will of the people of Kenya, and that is great leadership. So the rest of us zote tunyenyekee Wakenya, tuwaongeleshe kwa heshima, na sisi zote tumsaidie rais wetu.